Nipende kuwashukuru waimbaji na wanakwaya wote ambao wamemtukuza Mungu kwa wimbo wao mzuri hapa. Bwana wabariki sana. Nipende kualika wote kwa ajili ya somo la leo. Jana tulikuwa na somo jingine zuri sana, somo ambalo lilikuwa linazungumza juu ya kila ambacho Mungu anadai katika maisha yetu kama wanadamu. Tunapofanya kazi, kuna sehemu ambayo Mungu anadai kama ni mali yake. Na hii iko katika kila mahali, kila mahali. Iwe ndani ya kanisa, hata kwa wapagani, huwa wanatoa kiasi fulani mahali fulani ambako wanapotegemea. Lakini sisi tunaita zaka na sadaka. Hiyo tuliangalia jana. Jioni ya leo nikukaribishe tena. Somo la jioni ya leo linasema kuwekwa huru na kweli. Kuwekwa huru na kweli. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu, Mungu wetu ishiye mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya pekee, jioni ambayo sisi watoto wako tumekuja tena kujifunza neno lako. Tunaomba uwe nasi, usituache. Tuwaomba kwa jina la Yesu, amen. Kuwekwa huru na kweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni neno au kweli ni neno ambalo linazungumzwa kila mahali. Kila mahali, kweli linazungumzwa kila mahali. Hadithi zamani ilielezwa katika Uyunani ya kale. Kulikuwa na mtu mmoja, kijana mmoja aliyekuwa muuliza maswali sana, maswali mengi. Alikuwa mtu wa maswali, kijana mdogo tu, lakini mwenye maswali. Basi kulikuwa na mzee mmoja katika nchi hiyo ya Yunani ya kale au Ugiriki kwa leo tunaita, mzee aliyekuwa na hekima sana. Mzee huyu mwenye hekima akiwa anamjibu yule kijana akamwambia, kijana, tafadhali naomba unifuate. Basi yule kijana akamfuata yule mzee akamfuata yule kijana, wakaanza kutembea, wakatembea, wakafika katika njia hadi mahali ambapo pana ufukwe wa bahari, ni baharini. Yule mzee akaendelea kutembea, akaingia kwenye maji. Walipokuwa wakiingia kwenye maji, maji yalikuwa mguuni hapa, baadaye akafika kiunoni, baadaye akafika kifuani. Yule mzee wanatembea pamoja na yule kijana. Basi yule mzee akiwa na yule kijana, maji sasa yamefika karibia shingoni. Akamkaribia yule mzee, yule kijana, yule mzee akamkaribia yule kijana, akamchukua. Ni kama akaanza kama kumbatiza. Akamchukua, akamshika, akamzamisha ya kwanza, halafu akamtoa juu. Akamzamisha mara ya pili, halafu akamtoa tena. Akamzamisha mara ya tatu, halafu akamtoa nje. Alipokuwa anamzamisha, alikuwa anazamisha kabisa, angalau dakika kadhaa zinapita yuko kwenye maji. Baadaye yule kijana akaona sasa hapa hivi ndio ukweli kweli huu. Akaona ni kama pumzi inamwishia mwilini mwake. Kwa hiyo alipokuwa amezamishwa na yule mzee mara ya tatu, baadaye akainuka juu akiwa anapiga kelele, akamwambia, mimi mzee nilikuwa natafuta tu maana ya ukweli. Yule mzee mwenye hekima akamwambia, utakapoitamani kweli na kuitafuta kama vile ambavyo ulikuwa unavuta hewa nilipokuwa nakuzamisha, unaweza ukaipata kweli. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba kumbe kweli kama tutaamua kuitafuta tutaipata. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 fungu la 13. Hebu soma hapo. Yeremia 29 fungu la 13. Naona msomaji wangu yuko mbali kidogo.
Neno la Bwana linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona,
Naam. Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Biblia inaeleza kwamba tunaweza kumtafuta Mungu wetu wa kweli kama tutamtafuta kwa moyo wetu Wote. Hii inamaanisha kwamba ukiamua kumtafuta Mungu utampata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadhi ya watu leo wanatafuta katika sehemu ambazo sio sahihi, sio sehemu ambazo zitaweza kuwapa ukweli. Je, katika somo la jioni ya leo tunakwenda kuangalia katika uchovu uliokosa pumziko, watu wengi wanajaza maisha yao katika ombwe la umaarufu, ombwe la umaarufu, ombwe la utajiri, ndiyo ombwe la vitu, madawa ya kulevya, pombe, mali na kadhalika, wakifikiri kwamba kuwa na vitu hivyo vinaweza kuwapatia furaha au kuwapatia amani katika maisha yao. Na muda sio mrefu, swali la kusumbua la unabii wa kale katika kitabu cha Isaya 55 fungu lile la pili, fungu la pili.
Isaya ngapi?
55 fungu la pili.
Neno la Bwana linasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Biblia inasemaje? Kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula,
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema,
Nisikilizeni kwa bidii, ndiyo,
na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Isaya anasema kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula, kwa ajili ya pombe, maana si chakula, ndiyo, na kwa ajili ya mengine ambayo hayampendezi Mungu. Yesu pia alielewa kuridhika kwa muda kunakotokana na kumiliki kwa vitu, utajiri na kuwa na vitu katika maisha haya. Akazungumza naye kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 fungu la 15, Biblia iliposema, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Luka 12 na ule mstari wa 15.
Naam. So akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Aha. Yesu akiwa anazungumza hapa alimaanisha nini? Akasema kwamba wingi wa vitu ulivyo navyo hauwezi kukuokoa, isipokuwa ni Yesu peke yake. Kumpa Yesu maisha yako. Hivi je, tunaweza kulipata kanisa la kweli la Mungu leo? Hivi Mungu leo ana kanisa lake? Je, Mungu ana kundi lake maalum aliloliita kwamba hawa ni watu wake? Je, katikati ya makanisa yaliyo mengi kabisa, je, katika makanisa hayo hivi Mungu ana kanisa lake kweli? Makanisa mengi leo yameibuka duniani kote, kila kanisa likidai kwamba lina ujumbe maalum kwa ajili yako. Kila kanisa, kila mahali likisema kwamba njoo huku, hili ndio kanisa la kweli, njoo huku, njoo huku. Kila mahali sauti zinasikika zikisema kwamba njoo huku. Mengi katika hayo makanisa ambayo yako duniani leo yanadai kwamba Biblia ndiyo msingi wa imani yao, lakini mafundisho yao ni tofauti kabisa na Biblia. Leo tutaangalia kidogo juu ya ukweli huu. Watu waaminifu watawezaje kutofautisha madai ya dini zote zilizoko duniani na kung'amua kwamba hii ni ya kweli? Je, ni kweli kwamba Mungu ana kundi maalum katika Ukristo wote, katika makanisa yote yaliyopo? Je, Mungu ana kanisa lake? Je, ana kanisa lake la kweli? Ni dhahiri katika Biblia itatuma majibu jioni ya leo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 4. Waefeso sura ya 4 fungu la 4.
Waefeso 4 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, mwili mmoja na roho moja, na roho mmoja,
Biblia inasemaje? Mwili mmoja na roho mmoja,
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Asante. Bwana mmoja, imani moja. Bwana mmoja, imani moja. Kama Bwana ni mmoja, kwa nini makanisa ni mengi?
Kwa nini kuna makanisa mengi kila moja likivutia upande wake? Kama Mungu ni mmoja, kama Bwana ni mmoja, na kama imani ni moja, kwa nini leo kuna makanisa mengi? Kwa nini? Kwa nini? Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 15. Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 15. Soma.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5.
Naam. Mstari wa 15.
Mstari wa 15 anasema, lakini nikikawia
Soma. Lakini nikikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu
upate kujua jinsi wapasavyo watu
kuenenda katika nyumba ya Mungu
kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
nguzo na msingi wa kweli. Paulo akimwandikia mchungaji kijana aitwaye Timotheo akamwambia, nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Kwa kumbe Mungu ana kanisa lake lililo hai ambalo ni nguzo na msingi wa kweli. Je, Paulo anaeleza wazi kwamba kanisa la Mungu ndilo nguzo na msingi wa kweli, lakini tunatambuaje kwamba ni kanisa lipi lenye ukweli? Katikati ya madhehebu mengi kuna mkanganyiko mkubwa na kuchanganyikiwa sana kwa jamii za watu katika masuala ya imani. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba kulingana na maandiko matakatifu, Yesu hakupanga kuwepo machafuko. Yesu kwa hakika yeye ana kanisa lake. Hakika hajapanga kuwe na mvurugano, kuwe na migogoro, kuwe na machafuko. Ndiyo, hakupanga hivyo. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 21, Biblia, Yesu alipokuwa duniani aliwahi kusema, akasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Wote wawe na umoja, wote wawe kitu kimoja. Sasa kama Yesu alisema tuwe kitu kimoja, kwa nini leo tunatofautiana? Kwa nini tuko kwenye makundi mengi madogo madogo? Shida ni nini? Tatizo liko wapi? Yesu akasema hao nao wawe ndani yetu ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Hicho ni kitabu cha Yohana 17 fungu lile la 21. Kwa hiyo Yesu alitaka ulimwengu uweze kuwatambua wafuasi wake kwa umoja na upendo wao. Hakutaka mgawanyiko wowote katika kanisa lake. Hata hivyo, Paulo aliandika kwamba ili kusiwe na faraka na mgawanyiko, kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 25, soma kwa haraka.
Korintho wa kwanza sura ya 12
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 25.
fungu la 25, neno la Bwana linasema ili kusiwe na faraka kati.
Ndiyo.
Fungu la 25, ili kusiwe na faraka katika mwili,
Ndiyo. Ili kusiwe na faraka katika mwili,
bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe.
viungo vitunzane kila kiungo na chenziwe. Paulo anaandika ili kusiwe na faraka, yani kusiwe na mgawanyiko katika mwili. Kila kiungo kitunzane na kiungo kingine. Na mwili umefananishwa na kanisa. Mwili una viungo vingi. Sikio haliwezi kusema wewe macho hauna faida yoyote, hata kama ungeondoka. Macho hayawezi kusema wewe miguu haina kazi yoyote, kila siku kutembea tu. Kanisa ni mfano wa mwili. Kanisa ni mfano wa mwili ambao unaundwa na viungo vidogo vidogo kukamilisha kitu kimoja. Ikimaanisha kwamba hata kanisa, hata Ukristo ni lazima uwe kitu kimoja. Ni lazima uwe kitu kimoja. Ni lazima kusiwe na mgawanyiko, maana ni kitu Bwana ni mmoja. Biblia imesema Bwana ni mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Baba mmoja. Kama Bwana ni mmoja na kama imani ni moja, kwa nini kuna imani nyingi ndogo ndogo zinatokea wapi?
Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Kitabu cha Matendo 20:28, Matendo 20:28 tunasoma katika Biblia inasema kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, huyo ni Paulo anaendelea kusema, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Huyo ni Paulo anaendelea kuzungumza. Najua baada ya kuondoka kwangu mbwa wakali wataingia ndani ya kanisa wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie. Katika Biblia inaeleza kwamba kumbe wakati wa Ukristo, wakati wa historia ya Ukristo hapo mwanzoni, inazungumza kwamba Biblia ilitabiri kwamba baadaye kungekuja watu ambao wangekuja na mafundisho ya upotovu, mafundisho ambayo hayako katika Biblia. Tunapofunua kurasa za historia za kanisa, tunagundua kwamba hiki ndicho kilichotokea. Walimu wengi wa uongo walitokea na baadhi wakipokea makosa yao na kuliacha kanisa. Wengine wakachanganyikiwa, waliokuwa wanafunzi walipotoshwa, na kulikuwa na anguko la taratibu kutoka kwenye mafundisho ya Yesu. Na ndiyo maana leo utakuta kuna baadhi ya watu, baadhi ya makanisa yakifundisha mafundisho ambayo hayako kwenye msingi wa Biblia. Hayako kwenye msingi wa Biblia. Hatuhitaji kujifunza mafundisho ya madhehebu, kwa maana hatuna muda huo, lakini ni lazima tufahamu sifa za kanisa la kweli la Mungu kama zilivyoainishwa katika Biblia. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu anayempenda, hajawahi. Amesema kwenye kitabu cha Amosi sura 3 fungu la 7, amesema akasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu hajawahi kumwacha mtu anayempenda. Na kwa kuwa hata wewe msikilizaji wangu Mungu anakupenda, hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha.
Amina.
Ndiyo, ukimtafuta utapata ukweli wa Biblia. Kitabu cha Ufunuo kinatupatia utambuzi maalum katika siku hizo za mwisho. Kwa hiyo hapa tutaona na tunaona kuna upotovu na machafuko ya kidini yatakapokuwepo siku za mwisho za historia ya dunia yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 inatoa taswira ya usoni ya historia ya kanisa kutoka katika wakati wa Kristo hadi mwisho wa dunia, hadi wakati wa mwisho. Kitabu cha mwisho cha Biblia, yaani kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12 fungu la kwanza na la pili. Msomaji wangu tafadhali, ninaomba unisomee kidogo kwa haraka.
Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ndio. Ishara kuu ilionekana mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua
mwanamke aliyevikwa jua,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, juu ya kichwa chake
na juu ya kichwa chake taji na nyota 12.
taji ya nyota 12. Fungu la pili. Soma.
Naye alikuwa na mimba akilia,
Huyo mwanamke alikuwa na mimba huku akilia,
ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Hapa tunaoneshwa ishara ya kushangaza. Mwanamke aliyevikwa jua na mavazi meupe, na jua amesimama juu ya mwezi na taji ya nyota 12 kichwani mwake. Hii ni ishara ya ajabu ya kushangaza. Katika unabii wa Biblia tunaona hasa kitabu hiki cha Ufunuo kimeelezewa kwa mafumbo, kimeelezewa kwa ishara, ishara ambazo zimewakilisha maana fulani nyingine. Biblia imeonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mwanamke mzuri, lakini anajua na chini yake ana nyota 12, lakini pia ana mwezi. Na hiyo sio maana yake. Ni ishara iliyowakilisha maana fulani. Yeremia sura ya 6 fungu la 2, soma kwa haraka.
Yeremia 6 ule mstari wa 2, neno la Bwana linasema, binti Sayuni aliye mzuri
Anasemaje? Binti Sayuni aliye mzuri, mwororo,
mwororo nitamkatilia mbali.
nitamkatilia mbali. Hapa sasa binti Sayuni aliye mzuri, mwororo.
Nitamkatilia mbali. Aha, kumbe huyu ni jamii ya watu wa Mungu. Ni jamii ya watu wa Mungu. Wamefananishwa na mwanamke safi. Katika unabii wa Biblia, mwanamke aliye safi anawakilisha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anawakilisha kanisa la Mungu. Nabii Yeremia aliandika tulivyosoma hapa, amesema kwamba na huyu binti Sayuni aliye mwororo. Hapa anamaanisha watu wake, kanisa lake. Kwa hiyo maana yake katika Biblia mwanamke huwakilisha kanisa. Huwakilisha kanisa katika Biblia, hasa kwenye kitabu cha Ufunuo. Mwanamke limewakilishwa kama kanisa. Na katika Biblia tutaona angalau wanawake wawili wanaoonekana. Ndio. Isaya 51 fungu la 16. Isaya
Isaya 51 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
51:16. Ndio. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake,
nami nimetia maneno yangu kinywani mwako,
nami nimetia maneno yangu kinywani mwake,
nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu,
nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu,
ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu.
nizipande mbingu. Ndiyo. Na kuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Kwa hiyo Sayuni, mwanamke huyu aliye safi, ni watu wake, ni kanisa la Mungu. Tunapohusianisha mafungu haya mawili, tunaona kwamba Mungu alitumia mwanamke safi kuwakilisha kanisa lake la kweli. Kwa hiyo Mungu ana kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kanisa lake. Katikati ya wingi wa madhehebu yaliyoko, Mungu ana kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata hivyo, sio mpango wa Mungu kwamba aruhusu makanisa mengi yaanzishwe. Sio mpango wake, ni mpango wa shetani. Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 12, mfungo.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo pia anazungumza kwa mfano huo huo, akilinganisha kanisa la Mungu, akilinganisha watu wake na mwanamke safi tena bikira. Maana yake ni mwaminifu. Akasema kwa kuwa naliwaposea. Kwa Paulo ametuchumbishia kwa Yesu, ili Yesu amletee Kristo bikira safi, amletee watu waaminifu. Na hata hivyo katika Yohana pia, Yohana alioneshwa mwanamke mwingine pia mwenye sifa chafu. Kitabu cha Ufunuo sura 17, Biblia imeeleza katika sehemu hiyo, Yohana anasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Huyu ni mwanamke mwingine tena katika Biblia anayeelezewa, lakini huyu yeye ametajwa amejipamba kwa rangi za thamani. Kama leo huenda ukiwa unapita mitaani utaona wanawake wazuri warembo waliojipamba, wamejipamba, utaona tu wamejipamba, wanaonekana vizuri, vito vya dhahabu na kadhalika, wanapendeza. Huyu mwanamke pia anaonekana vivyo hivyo. Aha, ana sifa gani? Fungu linalofuata, fungu la 3 anasemaje?
Ufunuo
17 fungu la 3.
17 na ule mstari wa 3, neno la Bwana linasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndio. Ehe. Mwanamke huyo mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
mwenye vichwa 7 na pembe 10. Aha, huyo ni mwanamke. Hapa Biblia inaeleza juu ya mwanamke mwingine. Mwanamke huyu ni kanisa, kanisa lililoasi.
Mstari wa 4, Mstari wa 4 neno la Bwana linasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Fungu la 4. Nasemaje? Nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake.
kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na majina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke ana jina la siri, lakini ana sifa ya kuwa si mwaminifu, ni mwasherati. Si mwaminifu, lakini ana jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu sio mwaminifu, ni muhuni, manake ni malaya, sio mwaminifu kwa Yesu. Lugha hii ya ishara inamwelezea mwanamke asiye safi, yaani kanisa la uongo. Nataka nikwambie kwamba msikilizaji wangu kwamba katika ulimwengu wetu tunaoishi huu kuna makanisa mawili tu yaliyoko. Yako mawili tu. Kuna kanisa la kweli la Mungu na kuna kanisa la kweli la uongo, kanisa la uongo lililoasi. Yako mawili tu. Unaweza kuona kwamba yako mengi sana, lakini nataka nikwambie kwamba yako mawili tu. Kuna kanisa la kweli la Mungu na kuna kanisa la uongo. Yako mawili tu. Japo wewe unafahamu yako mengi, yako karibia 6,000 sijui 10,000 na kadhalika, vyovyote vile ambavyo unaweza ukajua wewe, lakini nataka nikwambie yako mawili tu duniani. Kuna kanisa la kweli la Mungu na kuna kanisa la uongo. Ya mawili. Kwa hiyo lugha hii ya ishara imeeleza kwamba kanisa hili linalotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 ni kanisa lililoanguka, limekuwa sio mwaminifu kwa Yesu, halifuati ukweli wa Biblia. Yakobo anatumia maneno kama hayo kueleza wale wanaoacha mafundisho ya Mungu na kuungana na dunia. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 fungu la 4, Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Aha. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote anapokuwa rafiki wa dunia, anapenda mambo ya duniani, mitindo yake, miziki na kadhalika, akiipenda ya duniani, maana yake automatically yeye ni adui wa Mungu. Huyo mtu utamuona anavyoimba ni kama duniani tu anavyoimba, anacheza kama duniani anavyocheza, anavaa kama duniani anavyovaa. Huyo kwa kweli kabisa, huyo maana yake ni adui wa Mungu. Maana Biblia imesema kwamba kuwa rafiki wa dunia maana yake ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke aliyeanguka anawakilisha kanisa lisilo safi, yaani mwanamke ambaye si safi, ni mchafu, anawakilisha kanisa ambalo limeasi, kanisa ambalo halifuati maelekezo ya Yesu. Hebu tuangalie tena katika unabii wa mwanamke aliye safi, Ufunuo 12 fungu la 2 na la 4. Soma kwa haraka. Ufunuo 12
Ufunuo 12 mstari wa 2 na hadi mstari wa 4.
ndio wa 2 na wa 4.
Neno la Bwana linasema, naye alikuwa ana mimba
Soma. Huyu ni mwanamke safi. Huyo mwanamke alikuwa na mimba akilia,
akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa.
ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Mstari wa 4,
Fungu la 4.
na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni
Mkia wake wakokota theluthi ya malaika mbinguni
na kuziangusha katika nchi.
na kuziangusha katika nchi.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa,
Yule joka yani shetani akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto.
ili azaapo amle mtoto wake.
Huyu joka, asante. Huyu joka aliyesimama mbele ya mwanamke ili kumla mtoto wake atakapozaliwa ni nani? Joka kwa kawaida ni shetani. Shetani alikuwa ni malaika aliyeasi mbinguni. Ukisoma 12 fungu la 7 mpaka la 9 utakuta hapo inaeleza kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapo ukiendelea utakuta huyo joka ndiye mwenye sifa ya kudanganya ulimwengu wote. Lakini si tu kudanganya ulimwengu wote, pia Anakokota theluthi ya malaika. Shetani alipoasi mbinguni hakuasi peke yake, aliasi pamoja na malaika wenzake aliowadanganya. Alipowadanganya wote wakashindwa, wakatupwa katika nchi. Kwa hiyo sasa joka anayeelezewa katika kitabu cha Ufunuo 12 ni shetani kupitia watawala wa dunia waliotaka kuangamiza maisha ya Yesu alipozaliwa Yesu duniani. Yesu alipozaliwa duniani kulikuwa na mtawala mmoja aliyetaka kumuua, lakini Yesu akakimbizwa akapelekwa Misri. Ndiyo ishara inayozungumzwa hapa. Ishara. Kwa joka aliyetupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, yeye ana sifa ya kudanganya ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo huyo shetani alitupwa hapa duniani pamoja na malaika zake. Na hao malaika zake ndio tunaoita mashetani, mapepo, majini na kadhalika na kadhalika. Yana majina mengi, ndio hayo mashetani yaliyoasi. Na hapa nataka nikwambie kwamba hakuna shetani jema wala hakuna shetani zuri. Shetani ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shetani mzuri mzuri. Shetani ni shetani. Kazi yake ni moja tu, ni kuua na kuangamiza. Ni moja tu. Huwezi ukafanya na urafiki na shetani ukisema kwamba ananipa vitu vizuri, ananifanyia vitu vyema. Wewe anakuvuta tu ili siku moja kuangamize. Kitabu cha Ufunuo pia kinamwelezea mtoto kwamba naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Hiyo ni Biblia inazungumza. Ni mtoto mmoja tu katika historia ya dunia aliyepaswa kutawala mataifa yote kwa chuma na kunyakuliwa kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Na huyo alikuwa Yesu, akizungumzia kuja mara ya pili kwa Kristo. Kwa hiyo mfano huo au ishara hiyo ya kitabu cha Ufunuo 12 ni ishara ikizungumza juu ya kanisa la kweli la Mungu, kazi ya ukombozi ambayo Yesu aliifanya, kufa, kuzaliwa, kufa na hatimaye kwenda mbinguni, na hatimaye kuwachukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Ni ishara. Ishara. Kwa hiyo Ufunuo 19 fungu la 15, hebu soma hapo kwa haraka.
Ufunuo 19 na ule mstari wa 15.
15 Ndio.
Neno la Bwana linasema, na upanga mkali ukatoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo.
Ndio.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Asante sana, Bwana akubariki. Hapa anaeleza naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Bado inamwelezea Yesu. Paulo pia anaeleza jinsi Yesu alivyonyakuliwa kwa kiti cha enzi cha Mungu. Paulo amejaribu kueleza kwenye kitabu chake jinsi ambavyo Yesu alivyonyakuliwa kwenda mbinguni kwenye kiti chake cha enzi. Kwa ili tuweze kufahamu ukweli huu, ni lazima tujue kwamba Mungu ana kanisa lake. Lakini kinyume chake kuna kanisa jingine pia ambalo sio la Mungu. Na hata hivyo haliwezi kuja kwamba sisi ni kanisa la shetani. Haliwezi kusema hivyo. Haliwezi kujitaja sisi ni wa shetani, haliwezi kusema hivyo. Kitabu cha Efeso 1 fungu la 20, Biblia inasema Mungu alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ni kile kitendo cha kunyakuliwa na kupelekwa mbinguni kama Biblia ilivyosema. Hiyo ni kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo aliyenyakuliwa na kupelekwa mbinguni ni Yesu. Yesu ndiye aliyekuwa mtoto wa kiume ambaye joka alijaribu kumuua. Alitenda kazi kupitia taifa la Rumi la kipagani, yani kupitia kwa utawala wa Herode. Shetani alijaribu kutoa maisha ya Yesu alipozaliwa tu. Herode liwali wa Rumi alitoa amri kwamba watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 kushuka chini wangeuawa. Wale mamajusi walipokuja wakasema kwamba tumesikia, tumepata habari kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa.
Akasema kwamba sasa mimi sina taarifa. Akawauliza makuhani na wasomi wa Biblia wa kipindi kile wapeleleze jambo hili ili na yeye wampe taarifa. Baadaye Mungu akawatokea kupitia malaika akamwambia kwamba msirudi tena kwa Herode, maana Herode anataka kumuua mtoto. Kwa hiyo wakaondoka. Walipoondoka, Herode akachukia, akasema haiwezekani. Sasa kama mfalme mwingine amezaliwa, mimi vipi nitakuwa nani? Haiwezekani. Haiwezekani. Nasema nimtafute huyu mtoto nimuue. Ndipo akaanza mauaji miaka miwili, mtoto wa kiume yeyote kuanzia miaka miwili kushuka chini, wote wakauawa. Lakini Yesu alikuwa ameshapelekwa Misri. Kwa hiyo shetani alipojaribu kumuua Yesu kipindi chote cha huduma yake, akitumaini kuzuia mpango wa Mungu wa kuokoa ulimwengu ulioanguka. Wakati mwili wa Kristo ulipotundikwa katika msalaba, shetani akadhani angeshinda hilo pambano. Lakini kaburi lililo wazi linadhihirisha kwamba kushindwa kwa jumla kwa shetani. Shetani alishindwa mbinguni alipopigana na Yesu. Shetani alishindwa duniani alipomwangika pale msalabani, na shetani atashindwa tena Yesu atakapokuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuzuiwa na kaburi alipokufa, alitoka akiwa hai kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tunapompokea tunafanyika kuwa watoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hakuweza kumgusa Yesu tena. Alikuwa mbinguni, kwa hiyo alishambulia kwa hasira wafuasi wake. Yaani wote wanaomwamini Yesu ni lazima wategemee vita, ni lazima wategemee mateso, ni lazima wategemee vikwazo, maana shetani hataruhusu watu wengi wamwamini Yesu hivi hivi tu na waende mbinguni, maana yeye mwenyewe alikuwa huko, anafahamu. Anafahamu. Kwa hiyo Mtume Paulo ameeleza juu jinsi ambavyo watu wa Mungu, jinsi ambavyo wangekuja kupitia changamoto baadaye kama matokeo ya vipingamizi vya shetani. Shetani hataki kuacha wafuasi wake wamtumikie Yesu. Anawaletea changamoto. Na hata hivyo ukifuatilia, mitume wengi wa Yesu walikufa vifo vya kufia dini, vifo vya kutetea imani zao. Hata hivyo mtume Paulo pia alikatwa kichwa na mfalme wa Rumi aitwaye Mfalme Nero. Wakristo wengi waliteswa na kutupwa kwenye magereza ya chini, wengi wakinywea kikombe cha imani yao ambayo walikuwa wanaiamini kipindi hicho. Kwa kipindi chote hicho mitume walipokuwa hai, kanisa lilisimama imara katika kweli. Lakini baadhi ya vifo vya mitume na muda mrefu kupita, baadhi ya Wakristo walilegeza imani yao na mafundisho ya uongo yakaingia ndani ya kanisa. Hivyo uasi ukaingia kwenye makanisa mengi ya Kikristo. Tunaona katika karne ya 4 Mfalme Konstantino alijaribu kuunganisha miliki ya Rumi na kuwaunganisha pamoja Wakristo na wapagani kuwa kitu kimoja. Matokeo yake ni Ukristo ukawa maarufu sana. Ukristo ukaenea kila mahali, lakini ni Ukristo bandia. Maana haukuwa na mafundisho ya Yesu. Na ndiyo maana Biblia leo inazungumza habari ya watu kumwabudu Mungu katika siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Lakini utashangaa watu wengi leo, wengi kabisa, wanaoabudu siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, siku ambayo haina agizo lolote katika Biblia kwamba watu waende kumwabudu Mungu. Lakini watu ndio wanaenda na wanajua kabisa wanamwabudu Mungu wa kweli. Lakini ukweli kwamba hiyo sio siku ambayo Mungu ameagiza waabudu. Mwanahistoria mmoja aliwahi kuandika akasema hivi: Wakristo wapya waliokuwa sawa na wapagani wa zamani kulingana na fikra za tabia zao, walijiingiza kwao katika makanisa huku wakifuata upagani wao. Kwa baada ya wanafunzi wa Yesu kufa wakitetea imani, imani ikalegezwa. Wapagani wakaingia kanisani. Walipoingia kanisani wakaingia na tamaduni zao. Kwa hiyo Ukristo ukawa Ukristo bandia. Na hizo ni hila za shetani. Na hata hivyo Katika kipindi hiki wengi walibaki kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walibaki kuwa waaminifu, maana waliendelea kufuata Biblia, pamoja na kwamba kuna wengine waliendelea kusali hivyo pamoja na tamaduni zao, lakini wengi waliendelea kushika imani zao. Wengi walikubali kuteswa na kusimamia imani yao. Na muda haukupita sana, wafalme wa Rumi walitoa maandishi yaliyokataza watu kusali siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Ndiyo, siku ya Jumamosi. Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 13. Ufunuo 12 fungu la 13, Biblia inasema, anasemaje?
Ufunuo 12 ule mstari wa 13.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Biblia inasema, joka yule alipoona kwamba ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume.
alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Fungu la 13.
Naam.
Asante, Bwana kubariki. Joka yule alimuudhi. Maanake kwamba kumbe shetani kazi yake ni kuliudhi kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kulisumbua. Ndiyo. Halafu Biblia inaeleza kwamba yule mwanamke baada ya kuudhiwa na yule joka, fungu la 6 anazungumza kwamba yule mwanamke akaenda wapi? Soma kwa haraka.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Huyo mwanamke akakimbilia nyikani,
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
ili wamlishe huko kwa siku 1260.
wamlishe huko kwa siku 1260. Baada ya uasi kuingia ndani ya kanisa la Kikristo la kwanza, likaidhinisha kufanya ibada siku ya Jumapili, siku ambayo haikuwa agizo la Mungu. Mungu hakuagiza. Na ndiyo maana tutaendelea kujifunza hapa, mtumishi wa Mungu yupo ataendelea kufundisha na kuelekeza jinsi mambo haya yalivyotendeka. Na hapa ninasema tu kwa ufupi, na kama kutakuwa na maswali tafadhali wewe unaweza kutuma tu ujumbe ili uweze kutufikia, uweze kuuliza swali lako. Lakini mambo haya yaliendelea. Uasi ulipoingia, kanisa la Mungu likakimbilia nyikani, likaenda mbali kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa lile ambalo ni kinyume chake likatawala. Likatawala. Ndio maana utasikia leo, sisi tumezaliwa katika kanisa hili. Kanisa leo limekuja tu juzi hapa. Lilikuwa wapi hili kanisa? Kama ni la kweli lilikuwa wapi? Ilikuwaje? Mbona kanisa leo limekuja juzi tu hapa? Ndiyo, ni kweli alikuwepo. Maana lilikuwa wapi? Lilikuwa nyikani. Halikuwepo. Kama kanisa lako lilikuwepo miaka yote hiyo, hilo sio lenyewe, sio la Mungu. Maana la Mungu lilikuwa wapi? Nyikani. Lilikuwa nyikani. Lilikuwa mafichoni. Halikuwepo. Mungu alilihifadhi huko, likakaa. Baada ya miaka iliyotajwa hapa, miaka 1260, kanisa likainuka tena, likainuka tena, likainuka tena. Na hao ndio mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu ni mimi na nani? Na wewe. Kanisa la Mungu la kweli. Kwa hiyo Mungu ana kanisa lake. Tafadhali nipende kukualika jioni ya leo kwamba Mungu ana kanisa lake. Pamoja na kwamba huenda usilifahamu, huenda bado hujalijua. Mimi niende tu nipende tu kukusihi kwamba uendelee kuhudhuria katika mikutano hii na kufuatilia katika mikutano hii, na utagundua ni kanisa lipi sasa hili la kweli. Lakini sifa za kanisa la kweli la Mungu zimeelezwa katika Biblia, zimetanabaishwa katika neno la Mungu kwa uzuri kabisa, zimeelezwa kwa uzuri. Na katika mikutano hii tutaendelea kuchunguza sifa za kanisa la Mungu. Lina sifa gani hili kanisa? Linaonekanaje? Je, ni tofauti na makanisa mengine? Likoje? Lina sifa gani? Kwa nini liko hivi? Tutaendelea kuchunguza katika mikutano hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napokwenda kumalizia jioni ya leo, pende kutoa wito. Yesu anatamani tuweze kuokolewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomchagua katika maisha yetu na kumpa maisha yetu, Yeye atatuelekeza na kutuonesha kanisa la kweli la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katikati ya makanisa mengi yaliyopo, Mungu analo moja tu, wala sio mawili wala sio matatu, moja tu la kweli lenye sifa maalum. Kwenye kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 17, tunapokwenda kumalizia Ufunuo 12 fungu la 17.
Ufunuo 12 na ule mstari wa 17.
Ufunuo 12 fungu la 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Mambo mawili yameelekezwa katika Biblia sehemu hii. Watu wa Mungu wameelezwa kwamba watakuwa na sifa kubwa mbili. Moja, wanashika amri zake. Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni mbili tu. Moja, kushika amri za Mungu. Yaani ukitaka kulitambua kanisa la Mungu lina sifa rahisi tu zinazoeleweka. Moja, kushika amri za Mungu. Na amri za Mungu ziko 10 tu, wala sio nyingi, ziko 10. Na zinapatikana kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka 17. Hapo utaenda kufungua kwenye Biblia yako na utazisoma mwenyewe hizo. Kama kanisa lako halizifuati hizo, limeshaanza kukosa sifa tayari. Sifa ya pili ni imani ya Yesu. Yesu aliamini nini? Yesu alifanya nini? Tunamwona Yesu. Yesu alitoa zaka. Yesu alienda ibada siku ya Sabato. Ndiyo, Yesu alimheshimu Mungu. Yesu alishika amri za Mungu, za baba yake. Yesu hakula vyakula najisi. Hiyo ndiyo imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Yesu aliamini nini? Sifa ni mbili tu: amri 10 za Mungu, imani ya Yesu. Hizo ni sifa chache za kanisa la kweli la Mungu. Tutaendelea, nipende kukaribisha tena hapo kesho, mpenzi msikilizaji na unayenitazama jioni ya leo. Nipende tu kukupendekezea kwamba unapompenda Yesu utafanya kama alivyofanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda kanisani siku ya Sabato. Kama nawe unampenda, utaenda kanisani siku ya nini? Ya Sabato. Yesu alitoa kodi, hakukwepa kodi. Hata wewe pia unayempenda utatoa kodi. Ndiyo. Kama unampenda Yesu utashika amri za Mungu, hutasema kwamba hii imeshapita. Maana Yesu na yeye mwenyewe alizishika, na wewe pia utazishika, maana unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema mimi niko tayari kumfuata Yesu, natamani kuwa kama yeye, natamani nizishike amri zake, nifate maelekezo yake. Nyosha mkono mahali ulipo. Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki. Je, unaweza kusoma jioni ya leo ili tuweze kuomba? Tuweze kuomba napoenda kutoa wito mwingine jioni ya leo maalum sana. Huenda katikati yetu hapa kuna watu wanaotamani kubatizwa. Tutakuwa na ubatizo hapo Jumapili. Tutakuwa na ubatizo. Huenda kuna mtu mahali fulani, mtu mmoja tu, Yesu yupo tayari kukupokea. Unatamani kubatizwa na umejifunza angalau kidogo, japo bado hujaelewa vizuri, lakini unatamani kubatizwa, unatamani kumpa Yesu maisha yako. Unaweza kupita hapa mbele. Sogea mbele, pita mbele, njoo hapa. Tunapopita wote mbele, tunapokuja hapa mbele kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuwa na ombi maalum jioni ya leo. Kama kuna mtu mahali fulani umejifunza ukweli huu na unatamani kuufuata, Yesu yuko leo mbele kwa ajili yako, yuko tayari kukupokea. Haijalishi wewe uko wapi, haijalishi una dhambi kiasi gani, haijalishi umetanga mbali kiasi gani, Yesu yuko tayari kukupokea, yuko kwa ajili yako. Yesu anataka mtu mmoja tu, mtu mmoja tu atakayemkiri Atakayemfuata yeye, mtu ambaye ni jasiri, ambaye haogopi. Na hata hivyo wewe peke yako ndiye utakayeokolewa. Hutaokolewa na watu wote hawa. Wokovu ni wa kwako peke yako. Hutaokolewa pamoja na mume wako, wala hutaokolewa pamoja na mke wako. Utaokolewa peke yako. Ni kwa sababu kwa vile wewe mwenyewe peke yako utaamua kumfuata Yesu. Ukisubiri kwamba rafiki yako naye apite mbele na wewe ndio upite mbele, huyo rafiki yako hawezi kukuokoa. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuokoa. Na huyo kwa kweli ndiye anayekuita jioni ya leo, njoo mbele. Yesu anatamani mtu mmoja tu mahali fulani, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu ambaye yuko tayari na anatoa maisha yake kwa Yesu. Anasema mimi niko tayari, niko tayari kabisa, niko tayari kutoa maisha yangu kwa Yesu, niko tayari kufanya kama Yesu alivyofanya, niko tayari, hakuna kizuizi chochote, niko tayari. Mtu mmoja tu mahali fulani. Kama uko njoo tu, wewe sogea tu, usiogope wala usione shida yoyote, wewe njoo. Hata kama unasema bado sijaelewa mahali fulani, njoo tukuombee. Na wewe unasema kwamba natamani niendelee kujifunza, bado kuna mahali fulani sijaelewa, bado sijaelewa vizuri, njoo tu tukuombee pia. Pita, pita mbele, sogea, sogea. Sauti hii ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako tu wewe peke yako, na ndio maana uko hapa. Yesu anatamani akuweke huru, anatamani akufanye kuwa mtoto wake. Tunapokwenda kuomba jioni ya leo, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana watie nguvu. Bwana anapenda mtu mmoja anayetoa maisha yake kwa Yesu. Unapotoa maisha yako kwa Yesu, yeye anakufanya kuwa mtoto wake. Anakufanya kuwa mtoto wake. Anakufanya kuwa wa kwake. Pastor anapokuja kutuombea jioni ya leo, nipende kumkaribisha mchungaji Pastor Charles Bukwaya. Karibu Pastor kwa ajili ya kuombea watu hawa. Kuna watu huenda wengine wako hapa, lakini wengine wako mbali, wanasikia sauti hii na Yesu anaendelea kuzungumza nao kwenye mioyo yao. Ninaona kuna shindano kali kwenye mioyo yao. Kuna shindano, kuna pigano la uamuzi wa kumfuata Yesu. Waombe pia, wakabidhi mikononi mwa Yesu, ili Yesu awashindanie, awapiganie na hatimaye watoe maisha yao kwa Yesu. Karibu sana mchungaji.
Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakushukuru sana. Siku hii ya leo umemtumia mtumishi wako Mchungaji Philipo. Endelea kuwa pamoja na yeye, mpatie maono mengine makubwa, anene tena na kundi hili. Asante kwamba unampatia hekima hiyo, na siku nyingine tutakapokuwa pamoja naye atatubariki kama leo. Atakuwa na mikutano mingine kule katika makambi mengine. Bwana, tembea na mtumishi wako.
Amen.
Jioni hii ya leo tunaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyejitoa, waliojitoa kwa wito ulioletwa na mchungaji wetu. Tunaomba Bwana ukanene pamoja na yeye, muhimize kupokea wito kutoka kwako. Sema pamoja na yeye jioni hii ya leo anapokwenda kulala, Bwana ukanene pamoja na mtoto wako huyu. Asante kila mmoja anapofanya maamuzi yake, Bwana ukamsaidia akasogee karibu na wewe, akatambue kanisa lipi lililo la kweli, kama mhubiri wa leo alivyoweza kulisema kwamba Yesu alikwenda namna gani. Kumbe tumetambua Yesu alikuwa akienda siku ya Sabato. Asante Mungu wa mbinguni kwa kumpatia mchungaji maneno haya ya kunena, kutusogeza karibu na wewe na kutambua wapi tukaabudu mahali sahihi.
Amen.
Kabariki kila mmoja wetu. Wengine tuna changamoto nzito tunaosikiliza kule katika majumba, katika television, tuliokaa nyumbani. Mungu wa mbinguni, huyu mama aliyeko kule nyumbani amekaa hapo chumbani anaangalia matangazo haya, kambariki anapofanya maamuzi haya. Asante jioni hii ya leo, hata huyu aliye sita sita atakaposomewa namba hizi akaweke maelezo yake na akahudumiwe, tutamhudumia kwa uzuri. Asante Mungu wa mbinguni, endelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu tunapotawanyika kuelekea katika nyumba zetu, kila mmoja wetu akatembee pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Barikiwe. Asante sana.
Bwana awabariki sana.
Haleluya, mkutano.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, tumefarijika kwa ajili ya kupata neno la uzima jioni hii ya leo kutoka kwa pasta wetu, jina lake Emmanuel Philipo. Mnasemaje?
Amina.
Basi tunawalika hapo kesho tena. Lakini kama ikiwa kuna swali la aina yoyote linalokupa changamoto na shida yoyote, unaweza kutufuatilia na kuandika namba hii ifuatayo, itakusaidia sana utakapouliza swali litakalokutia changamoto. Karibu dada Ray uweze kutusomea.
Utatupata katika namba zifuatazo: 0768 61 18 17. Narudia 0768 61 18 17 au 06 23 30 06 23 70 37 79. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutupata ukiwa unahitaji ushauri, maombi na vitu vingine.
Naam, Bwana awabariki kwa hapo tena. Lakini wapenzi watazamaji na wasikilizaji, endeleeni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia YouTube andika JHOPE Media utatupata pale. Naam, utapata mafundisho haya mazuri, masomo ya afya, kaya na familia na hotuba kuu. Lakini pia Tumaini Jipya Television pia utatupata, mtu wa Mungu. Endelea kutufuatilia, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kushare, kucomment na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu.
Tunawakaribisheni hapo kesho. Vipindi vyetu vitaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mungu awabariki sana.
Naam, tunawaalika sana katika siku ya Sabato, siku yenye furaha.
Amina.
Amina.